Ona, kwa hiyo watu tunaowafanyia mambo mema wanatakiwa kukumbuka, lakini hawakumbuki. Ndio maana mimi nimejiuliza sana, hivi kwa nini watu waliofanikiwa na roho ngumu? Nikagundua walishajaribu na kujaribu na kujaribu kutenda mema kwa watu, watu waliowatendea mema ndio wakabadilika sasa kutaka kuwadestroy au kuwashusha katika ukuu walionao. Waliotuzunguka, wabaya wetu ni waliotuzunguka, ambao hawataki ndoa zetu ziwe na amani, biashara zetu zipande, huduma tulizopewa na Mungu wanataka wazichafue kwa gharama yoyote. Mwandishi mmoja wa habari akanambia, IPM, mbona umekaa tu kimya hivi, huoni wanavyokushambulia? Nikaambia naona, lakini wito wangu mimi sio kujibishana. Wito wangu mimi ni kufanya kile Mungu alichonituma. Kinanitosha kabisa. Na enjoy kabisa kuhubiri kile ambacho Mungu amenituma. Sijatumwa kubishana mimi.